Chama cha Jubilee kimetoa tahadhari kwa upinzani kuzingatia haki za Wakenya wengine wakati wa maandamano yao ambao wameyatenga kuyafanya tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka ujao. Kiongozi wa utendakazi katika chama cha Jubilee Raphael Tuju amesema chama cha Jubilee kinashikilia msimamo kwamba mabadiliko ya sheria za uchaguzi ambayo yalipitishwa bungeni hapo jana yananuia kuhakikisha kila Mkenya anapata fursa ya kutekeleza wajibu wake wa kikatiba kwa kushiriki. Vilevile ameukashifu upinzani akidai hauna au hauko tayari kwa shughuli za uchaguzi, hivyo basi kujihusisha na maandamano.
Is the Jubilee Party and our members of parliament saying that the technology of biometrics becomes secondary. What we are saying is that the biometric technology and the electronic transmission will be the primary way of conducting this election. But it should be common sense that there must be a backup which can survive in the event that there's a failure in the biometric system and in the electronic transmission system. The constitution of this country guarantees the right of any Kenyan, all Kenyans, to demonstrate and to picket. That is ingrained in our constitution. So that anybody who says that they want to demonstrate from 4th of January or any other day, that's their right. It's your right, it's my right. But they should also remember that that right to demonstrate stops at the point at which it contravenes my right to free movement, it contravenes my right to go to work and hustle and get school fees for my children. It contravenes my right to take my children to school. It contravenes my right to go into the central business district